Lazima maisha yetu yabadilike. Kanisa la warokole tukiingia tujue hawa ni warokole kweli. Kanisa la Kipentekoste tujue kweli ni Wapentekoste. Zamani ndio walikuwa wanasema hawa jamani wa Pentekoste. Ukiwakuta huwezi kuwakuta kichwani wameweka ya Wahindi. Walikuwa ni kitambaa kitambaa, wakinyoa wananyoa vizuri. Sio siku za leo utakuta watu wamenyoa kihuni kihuni. Hivi praise team sijui nani aliwaroga. Aliwaambia kazi ya praise team ni kurukaruka ni nani? Praise team kazi yao ni kurukaruka na kutimua vumbi. Sikia. Asafu, wale wana wa Asafu kazi yao ilikuwa ni kumsifu Mungu. Unajua tunapomsifu Mungu, tunamshusha Mungu. Anashuka. Ndio maana wanasema Mungu uketi kwenye nini? Kwenye sifa. Tunapomsifu katika roho na kweli, lazima shuka, na anaposhuka anafanya connection. Na sisi tunapanda. Tukikutana ndio ile watu wananena kwa lugha. Sasa siku za leo praise team wakisimama ni vumbi, ni vumbi, ni vumbi, ni vumbi. Vumbi, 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 vumbi. Akitoka hapa anajitoa jasho. Roho Mtakatifu hana mkavu. Lazima Yesu arudishwe heshima ndani ya Kigoma. Sema amen. Wakati wa kuhubiri porojo madhabahuni umekwisha. Ni wakati wa kumhubiri Yesu mzima mzima, yule aliyekufa akafufuka. Sema amen. Sema amen. Yesu Kristo lazima arudishiwe heshima yake.
Bwana Yesu asifiwe. Wiki hii ndani ya CGM4 Online TV tutakuwa na
Kwanza ni wakaribishe watazamaji wetu wanaotutazama kupitia CGM4 Online TV. Niwashukuru pia watumishi wa Mungu ambao wamekuwa pamoja nasi katika huduma hii, wanaotufuatilia sehemu mbalimbali. Asante kwa mtumishi wa Mungu Dr. Alexander Mgunda. Asante kwa watumishi wa Mungu Mchungaji Solomon Mgunda na mwinjilisti mtumishi wa Mungu Mchungaji Lilian Izagwe, na watumishi wa Mungu pamoja na sisi ambao wako sehemu mbalimbali Dar es Salaam na mikoa tofauti na nje ya nchi. Mchungaji mtumishi wa Mungu Reverend Moses Magembe na Pastor Yohana Magembe wa kanisa la Pentecost Commitment Church Dar es Salaam, mtumishi wa Mungu Mchungaji Abineri. Karibuni sana, hapa tuko Precious EAGT hapa Kigoma mjini, tunamleta Yesu Kristo moja kwa moja kutoka Kigoma. Yes, Bwana asifiwe. Yes, mwenye Biblia, nani ana Biblia asubuhi ya leo? Hebu fanya hivi, aliyekuja na Biblia asubuhi ya leo. Inyenyue Biblia yako niione, inyenyue Biblia yako niione. Wewe hiyo sio Biblia hiyo. Hiyo Agano Jipya sio Biblia. Amen. Biblia ni Biblia yenye vitabu vyote vya Kristo. Sema amen. Sema amen. Hiyo ndiyo Biblia yenye vitabu vyote. Sawa, tutaenda kufungua Biblia zetu kitabu kile cha Matendo ya Mitume. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa kwanza na watatu. Na huko Antiokia kuwapo palikuwa na manabii na walimu, nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri, na Lukio Mkirene, na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode, na Sauli. Basi hawa walikuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga. Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Fungua Matendo ya Mitume 12 mstari wa kwanza mpaka 17. Yona sura ya 3 mstari wa kwanza. Neno la Bwana lilimjia Yona mara ya pili kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukahubiri na nitakayokuamuru. Basi Yona akaondoka akaenda Ninawi, akapaza sauti yake akisema, baada ya siku 40 Ninawi utaangamizwa. Basi watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu, wakatangaza na kufunga, wakajivika nguo za magunia, tangu yeye aliye mkubwa hata aliye mdogo. Habari ikamfikia mfalme wa Ninawi, naye akaondoka katika kiti chake cha enzi, akavua vazi lake, akajivika nguo za magunia na kuketi katika majivu. Naye akapiga mbio akatangaza habari katika mji wa Ninawi kwa amri ya mfalme wakuu wake kusema, wanadamu wasionje kitu wala mnyama wala kundi ya ng'ombe wala makundi ya kondoo, wasile wala wasinywe maji, bali wafunikwe nguo za magunia, mwanadamu na mnyama pia, nao wakamlilie Mungu kwa nguvu. Na katika jina la Yesu Kristo mfalme Mungu wa Israeli.
Tazama, ni Jumapili njema ambayo imeikubali Kristo ili tuweze kuweza kusikia kila ambacho umekusudia kwa ajili ya roho zetu asubuhi ya leo. Ninaita uwezo wako na nguvu zako Roho Mtakatifu akafunika kata mie mahali hapa katika jina la Yesu. Neema yako e Bwana ikazidi kuwa pamoja nami. Roho wako Mtakatifu akatufunika nasi tukasikia kutoka kwako kwa damu ya Kristo Mwokozi wetu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Ninawi waliposikia ile mbiu, Yona akatumwa kwenda kusema hivyo, tuma ujumbe kwao, nao hawakugairi, wakaisikia ile sauti, wakakubali kugeuza njia zao na nia zao, wakaanguka, wakapanga kufunga maombi, aliye mkubwa mpaka mnyama. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Jiuliza, ilikuwa ni maombi ya namna gani mpaka mnyama anafunga, anavaa mavazi ya magunia kwa ajili ya kuanza kuomba toba. Bwana asifiwe. Muulize jirani yako, wewe huwaga unaomba toba kwa njia gani? Mtikise jirani yako, mwambie wewe unaombaga toba kwa njia gani? Kizazi cha leo tumebadilisha hata toba, mtu anatangaziwa maombi unakuta anageuka. Somo la asubuhi ya leo, mwambie mwenzako maombi yanayojibiwa. Kama unaandika, andika maombi yanayojibiwa, sema amen. Nawe waliposikia ile mbiu, mfalme hakugairi, alisikiliza ile sauti akasema hakika Mungu ametusikia. Naye akatangaza mji kuanzia aliye mdogo mpaka mkubwa, wanyama mpaka ndege mpaka ng'ombe, wakaambiwa sionje hata maji hata mtu awaye yote. Siku za leo ukitangaziwa maombi unasema ninaumwa vidonda vya tumbo. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Uzuri umekuwa mwingi, ujue umepotoka wewe. Mwambie jirani yako usipotoke leo. Usipotoke leo. Wewe zinamshika jirani yako mwambie usipotoke wewe. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Maombi yanayojibiwa lazima kwanza anayeomba aweje. Ninawi wanasema wote waliacha njia zao mbaya. Bwana sifiwe. Hawezi kwenda kuomba maombi ili hali wewe ni mzinzi. Huwezi kufanya maombi wewe ni msengenaji. Uwe na hakika maombi yako hatasikiwa na jibu lake itakuwa ni kelele mbele za Bwana. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Inampasa nayeomba aweze kupokea majibu yake, lazima awe mtakatifu. Ninawi walikubali kubadilisha njia zao. Bwana sifiwe. Siwezi kwenda kuomba maombi ili hali mimi nina roho ya uzinzi ndani mwangu. Ni lazima unayeenda kuomba upokee, lazima uwe tayari. Ikiwa umefungiwa nila na miungu migeni na iko roho mbaya na kufuatilia, lazima uagane nayo ndipo pokee majibu yako. Sema amen. Si ajabu utamkuta mtumishi wa Mungu huyu na huyu hawaongeleshani, alafu wanaenda kwenye maombi. Hayo maombi yatajibiwa? Watajibiwa hayo maombi? Wewe na huyu kwenye kwaya hamuongeleshani, mnamwabudu nani? Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Lazima tubadilike. Mwambie jirani yako lazima kubadilika. Tunabadilisha njia sasa hivi, tunakuwa watu wengine, tunakuwa warokole. Lazima uwe mrokole. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Ili kusudi tumuone Yesu katika kizazi hiki kilichopotoka, lazima tuziache njia zetu mbaya na tugeuke. Lazima uache yale yaliyo ya zamani. Zama zile za dhambi zimebadilika. Sasa hivi tunamhubiri Yesu Kristo aliyekufa akafufuka. Na tunapomwabudu tuwe na hakika, tusimupapase papase. Kuna wengine wanaingia kanisani ile hali ametoka kuyafanya anayoyafanya na anategemea majibu kutoka kwa Kristo. Ujue unajitabisha wewe. Kuna wengine wanashinda wamefunga lakini hajaomba. Hayo si maombi, usitegemee majibu Bwana. Sikia, Biblia inasema Kornelio alikuwa mtu wa maombi. Kwa kuomba kwake kule na sadaka zake, maombi alifika juu. Jiulize, Biblia inasemaje? Alikuwa mtu mwema na mtakatifu na mkamilifu mbele za Kristo. Muulize jirani yako, wewe ni mkamilifu? Wewe ni mkamilifu? Hamuna giza ndani yako wewe? Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Hata nyie mnaotutazama kupitia CGM4, mwambie jirani yako hapa ulipo, nchi yoyote uliyopo, mwambie huna hila ndani yako. Na kama huna hila, jibu lake majibu utayapata. Mimi niliwaambia juzi, juzi tulikuwepo Buhigwe hapo. Nikwambia ukitaka upokee majibu lazima uachane na vitu vyote. Ikiwa unayo miungu, ikiwa iko dhambi ndani mwako imejificha, lazima uiondoshe kwanza ndipo upokee majibu. Lazima ili Kristo ajidhihirishe ndani mwetu, lazima uliondoshe giza ndani ya maisha yako. Bwana sifiwe. Hata kwenye vikundi vyetu mbalimbali, iwe kwenye kwaya, kwenye wapi, lazima giza liondoke. Akani alipoleta uasi katika wana wa Israeli, lile kundi lote lilipigwa, lakini Mungu akalisikia kilio chao, akawanusuru, akamtupa Akani, ndipo wakawa salama. Mwambie jirani yako, mtoe Akani kwenye idara yako wewe. Lazima afukuzwe Akani, tumuone Kristo. Tumechoka kuabudu giza miaka hii. Tunataka tumuone yule anayetenda na anayejibu kwa moto. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Tumechoka, tunataka makanisa yenye upako.
Sio kanisa unaingia kama umeingia kwenye vikundi vya madhehebu. Lazima tukiingie tumuone Roho akihudumia kanisa. Tunapokuwa kwenye kwaya lazima Roho Mtakatifu atembee. Hivi praise team sijui nani aliwaroga. Aliwaambia kazi ya praise team ni kurukaruka ni nani? Praise team kazi yao ni kurukaruka na kutimua vumbi. Sikia. Asafu, wale wana wa Asafu kazi yao ilikuwa ni kumsifu Mungu. Unajua tunapomsifu Mungu, tunamshusha Mungu. Anashuka. Ndio maana wanasema Mungu uketi kwenye nini? Kwenye sifa. Tunapomsifu katika roho na kweli, lazima shuka, na anaposhuka anafanya connection. Na sisi tunapanda, tukikutana ndio ile watu wananena kwa lugha. Sasa siku za leo praise team wakisimama ni vumbi, ni vumbi, ni vumbi, ni vumbi. Vumbi, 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 vumbi. Akitoka hapo anajitoa jasho. Roho Mtakatifu hana, mkavu kama nini. Alafu kibaya zaidi wanatoka hapo wanaenda wanashikana yeye na msichana, wanazunguka nyuma ya nyumba. Wanazungumza nini praise team hao? Bwana asifiwe. Mnanisikia nyewe mnaonitazama? Praise team lazima muwe viongozi na mtusogeze mbele ya Kristo. Kwenye sifa ndipo tunapotegemea tumuone Yesu akishuka. Magonjwa yaweze kupona kwenye sifa. Bwana asifiwe. Tena praise team wamerogwa na shetani, ndio wameoza kabisa siku hizi. Sijajua hapa Precious. Sijawaona vizuri, ngoja nitawakalia. Mchungaji ndugu yangu wa damu kabisa, ataniambia tu. Praise team ni kuruka tu yani. Juzi tulienda kule. Praise team tukawaona wakasifu pale. Bwana asifiwe. Sasa baadaye tumeingia kwenye operation, wale wale praise team ndio tunawatoa mashetani. Sasa imagine tunamsubiri Yesu ashuke kwenye hiyo ibada. Bwana asifiwe. Praise team lazima tuwe mbele za Mungu saa zote. Sikia, mtumishi wa Mungu amesema, akasema unapopangwa kwenye uwe kiongozi wa sifa lazima usogee mbele za Mungu, maana wewe ndio utatuletea Yesu. Bwana asifiwe. Sasa wewe unakuja umepangwa zamu, hafu umetoka umeyatimba kule. Si unaturogea ibada. Tunatoka ibadani, tunatoka kama tumetoka kwenye kikoba pale, kwenye sako kwa Jairos pale. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo lazima tumuone Yesu Kristo kwenye vikundi vyetu. Bwana asifiwe. Ndipo maombi yetu yaweze kupata majibu. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Majibu yanayo, maombi yanayojibiwa. Maombi yanafanyaje? Petro alipotiwa gerezani, kanisa lilikuwa likiomba. Biblia inaniambia kanisa lilikuwa likiomba. Na lilipokuwa likiomba, malaika wa Bwana akashuka ndani ya lile gereza. Akampiga Petro pa! Weza kuamka, akaamushwa, akapigwa ubavuni. Akamwambia vaa viatu vyake, vaa na nguo zako, kumekucha. Mwana wa Mgalilaya aliye amesikia maombi ya watakatifu walioko kanisani, wanaendelea kukuombea. Milango ikaachilia, minyororo ikashuka. Kwa sababu ya watu gani waliokuwa wanafanya nini? Wa kanisa lilikuwa likiomba. Sikiliza maombi yanayojibiwa wewe. Mimi na wasiwasi. Ndiyo, nina wasiwasi. Tulikuwa tunampapasa papasa. Maombi yetu haijafika kile kiwango. Na ujue tunapofanya yale maombi lazima kuwepo kwanza kujitakasa. Kama yuko Akani kati yetu lazima ajitenge kwanza. Kama liko giza miongoni mwetu lazima liondoshwe kwanza, ndipo Yesu aweze kutusikia. Mimi nachoamini Roho Mtakatifu ni mzuri. Alafu kibaya zaidi, Roho Mtakatifu waga hapendagi vurugu. Alafu hapendagi fujo. Alafu hapendagi mafarakano. Alafu hapendagi matengano. Bwana sifiwe. Utakuta tunataka kufanya maombi sawa. Tunafanya maombi, mfano sisi wanakwaya tunasema leo tutafunga masaa 24. Lakini bado huyu mzee wangu akigonga kwenye kwaya anasema huyu hajagonga vizuri. Ningegonga mimi pale ingekuwa safi. Na hapo tuko kwenye maombi ya masaa 24. Sina hakika kama Mungu atakuwepo kwenye hayo maombi. Mnafunga na kuomba kama kwaya, halafu bado mnakunjiana midomo, fulani akigonga hapana. Ule wimbo angegonga fulani. Alafu wengine vijana siku ya leo sina nayo waroga yani. Mimi najiulizaga sina na turogaga yani. Hivi shetani ameingia kwa kasi sana kanisani eh? Jamani, Bwana asifiwe. Shetani ameingia kwa kasi kanisani. Sasa ninajiuliza. Unamwambia bana wewe usigonge huo wimbo huu kwa sababu 1 2 3, anasema yeah, na kwaya sirudi tena. Na kwaya sirudi, kikwaya chenu siimbi tena. Akija anafikia kule, njoo uimbe, anataka bembelezo. Kazi ya Mungu bembelezwe. Kazi ya Mungu bembelezwe. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Upone kwa jina la Yesu. Mwambie jirani yako upone leo. Upone leo. Lazima kwenye vikundi vyetu, hata makanisa na nyie wachungaji mnaotutazama saa hii, imefika muda wa Yesu kujitwalia, kujivunia watumishi wake. Tumechoka makanisa leo, tunaingia kama tumeingia kwenye vikundi, kwenye madisiko. Unafikiri umeingia kwenye kanisa, utafikiri umeenda kwenye vibanda umiza vya mipira. Unatoka hata roho hujamuona, unatoka hata Yesu hajahusika, hata mtu mmoja hajanena kwa lugha. Unatoka kanisani hata pepo halijatikiswa. Ujue umepigwa wewe. Bwana asifiwe.
Makanisa yetu ya Kipentekoste lazima iwepo ile ya Kipentekoste. Mnajua Upentekoste ulianzia wapi? Soma Matendo ya Mitume. Pentekoste upako ulishuka na Roho Mtakatifu akaijaza ile nyumba waliokuwamo, na ndiyo makanisa ya kileo. Hili ni kanisa la Kipentekoste, sema amen. Lazima tunapoingia tumuone Roho Mtakatifu akihudumia kundi lake. Sasa ibada zitaongozwaje kama Roho Mtakatifu hayupo kati yetu? Na makanisa yetu haya ni ya kiroho, si ndio hivyo? Bwana asifiwe. Makanisa yetu ya nini? Ya kiroho. Sasa kama tukiondoka bila kumuona huyo Roho, ni kanisa la kiroho hilo? Hilo sio kanisa la kiroho, ni kibanda kama vibanda vingine. Lazima tuingie kanisani tumuone Roho Mtakatifu akitembea, tumuone Yesu Kristo akiponya, tuone Yesu Kristo akiwafungua walioonewa. Lazima wagonjwa waondoke ni wazima. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Sio mtu anakuja kanisani na ugonjwa wake anaondoka hivyo hivyo. Hivi pale palikuwa na Yesu au Yesu alipopita pote wote walipata uzima. Waliokuwa dhaifu walipata ukombozi, waliokuwa wameteswa wakaonewa waliwekwa huru kwa jina la Yesu. Biblia inasema kila alipopita Yesu alitenda mema, alitenda mema, alitenda mema. Yesu akiwepo mahali hapa atatenda mema. Wagonjwa watapata uzima, walioonewa watawekwa huru. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Mtikise jirani yako mwambie pokea Yesu wewe. Mtikise jirani yako wewe mwambie pokea Yesu asubuhi ya leo. Tumuone Yesu. Miaka ya kuabudu kwa kupapasa papasa imeisha. Ni wakati wa kujiliwa kwa kanisa. Lazima tulitengeneze kanisa, tumrudishie Yesu heshima yake. Bwana asifiwe. Lazima Yesu arudishiwe nini? Heshima yake. Lazima Yesu arudishiwe heshima yake. Tumechoka kuabudu makanisa bila Roho Mtakatifu. Mchungaji lazima alisimamie kundi pasavyo. Kama liko giza ndani ya kanisa lazima alifukuze na aliondoshe. Lazima mchungaji awe na macho ya kiroho. Bwana asifiwe. Tumechoka, tunaona wachungaji wengine sijui walijiita kutafuta posho. Akimwona kijana aleta uhuni madhabahuni ananyamaza, anasema hiyo nzuri kabisa hiyo. Piga makofi, hiyo nzuri hiyo. Anakuja muhuni muhuni, unajua sifa zake sio nzuri mtaani, unamkabidhi madhabahu, anaimbisha sifa. Analiua kundi lako na vijana wote watafuata staili. Na kilichoua siku za leo, vijana wa leo tunatafuta staili kwenye TV. Ukishaona kwenye TV staili nzuri ya ndugu yangu nafaa, anaikokota na ileta madhabahuni, na mchungaji anasema haleluya, hii safi kabisa hii. Mchungaji analiua kanisa, hajaliua? Sasa wachungaji tunaosikilizana na nyie wahubiri wa Injili, tukubali kusema kweli, hata wakikukimbia baki nao wawili, baki wewe na mke wako. Mbinguni mungie wawili kuliko kuingia na fisi. Utadaiwa hiyo damu ambayo hukuiambia kweli yake. Waambie kweli waokoke, waokoke. Kama hawataki kuokoka basi waende jehanamu kufa na wafe. Sisi tunapiga kelele kwa jina la Yesu. Lazima Yesu Kristo ahubiriwe. Yesu hajafa, ni yule yule, habadiliki. Viwango vile vya Matendo ya Mitume ndio vile vile mpaka leo. Ukikipunguza ni wewe umekipunguza, ndugu yangu. Ukimpunguza Yesu umempunguza wewe, yeye habadilika. Habadiliki. Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Hukumu yako inabaki pale pale. Alivyohukumu kwa Sauli, alivyohukumu kwa Musa, ni vile vile anavyohukumu mpaka leo. Dhambi za leo zimerahisishwa, ndugu yangu. Akizini leo, mchungaji anaipepesa, ndugu yangu usirudie tena. Hiyo mbaya hiyo, unaweza kufa. Kemea, tenga kabisa, mtenge huyo, weka pembeni. Asiue kundi. Siku hizi wachungaji hatutengagi watu. Wala hawajui kama ile roho inaendelea kutembea. Mtenge kwanza. Ile dhambi mtesi, mhangaishe aone kama hakufanya sawa. Si umkumbatie na kumficha ficha. Umtunze tunze kwa sababu ana 1000 zake, 10,000 zake, 100,000 zake. Kemea, ni pepo hilo linakuja kuua madhabahu. Naye Kristo atalikimbia kanisa haraka sana iwezekanavyo. Liondosheni giza ndani ya kanisa. Haleluya. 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 Lazima tuliondoshe giza ndani ya kanisa ili tuweze kumuona Yesu akitembea ndani ya maisha yetu. Bwana asifiwe. Tumechoka washirika wa leo wanahangaika hangaika wakitafuta msaada. Wanaona makanisani hawapata msaada mpaka wanaenda kwa waganga wa kienyeji. Tumekutana na washirika wengi huko tulipokuwa kuihubiri Injili. Unakuta ni mshirika yuko kanisani lakini kanisani hajapata majibu. Anaenda kutafuta msaada kwa mganga wa kienyeji. Bwana asifiwe. Hiyo sio salama kwa kanisa. Lazima kanisa la walokole litoe majibu kwa watu wake. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Lazima waliookoka waonekane na wajulikane. Hata wewe unayesali kanisani uonekane umeokoka. Lazima badiliko lionekane ndani yako. Si unakuwa mshirika Jumapili mpaka Jumapili, lakini ubadiliki, unakuwa yule yule siku zote. Lazima ubadilike. Bwana asifiwe. Lazima badiliko tulione ndani yako. Umeokoka, umeokoka, uonekane kama umeokoka. Bwana asifiwe. Lazima uache yote ndipo upokee majibu kutoka kwa Kristo.
Watu wanasogea mbele za maombi, unasema ninafunga siku 24. Unafunga masaa 24 lakini bado jirani yako una vita naye. Unafunga maombi ya kufunga na kuomba, unategemea majibu na hakika hutapata majibu yako. Lazima upatane na kuachilia. Bwana asifiwe. Lazima ukubali kuachilia. Lazima ukubali kuachilia dhambi hiyo inayokutesa wewe asubuhi ya leo. Lazima ukubali kumsamehe ndugu yako, ewe jirani yako, hata ndugu yako, ndipo pokee majibu. Watu wanaingia kanisani hawapokee majibu kwa sababu wameshikilia vitu. Wamekataa kuwasamehe ndugu zao waliowauzi. Wamekataa kuachilia dhambi zinawang'ang'ania na zimewakamata, zimewafunga. Hizo tunaziita ni mimba hizo. Lazima uziondoshe hizo mimba za dhambi. Ifuge mimba ya Roho Mtakatifu kwa mhubiri Kristo. Sema amen. Sema amen. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Wakati wa mzee Paulo, kanisa wakati likiomba, Roho Mtakatifu alishuka katikati ya kanisa. Akawaambia, nitengeeni Sauli na Barnaba kwa kazi ile niliyowaitia. Ni kwa sababu ya maono ya kanisa. Kanisa lazima liwe na macho. Sema amen. Lazima kanisa lisipokuwa na macho litatumbukia tu. Lazima kanisa liwe na nini? Lazima kanisa liwe na nini? Lazima kanisa liwe na macho ndipo itakuwa salama. Ili kanisa liwe salama, lazima Roho Mtakatifu awe ndani ya kanisa. Kwa sababu kanisa letu ni la kiroho, naye Yesu Kristo alimimina hiyo Roho Mtakatifu ambaye kwa kila mwaminie anapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Naye Roho Mtakatifu ndiye taa, naye Roho Mtakatifu ndiye uzima, naye Roho Mtakatifu ndiye ushindi, naye Roho Mtakatifu ndiye uwezesho. Bwana asifiwe. Lazima kila aliyeokoka ishara hizo zifuatane naye. Umeokoka, lazima tuyaone matendo yako ni ya kuwa mtu aliyeokoka, sio maisha yako yawe kipagani pagani hivi. Unaishi ishi kama watu wa dunia. Jinsi unavyovaa unavaa kama watu wa dunia. Jinsi unavyoshevu nywele zako na unavyosuka hauna tofauti na wachangudoa. Lazima uoneshe utofauti waliokoka ameokoka. Waliokoka ni mtakatifu. Tena mzee Petro katika kitabu kile sura ile ya 3 nasema tena kujipamba kwenu kusiwe nje, utu wenu wa ndani uonekane. Lazima matendo yenu ya ndani yawe dhahiri mpaka nje. Tunakutana na changamoto siku za leo. Unamkuta ni mshirika kanisani, lakini ukienda mtaani ukimwambia Bwana asifiwe haitiki. Na hata ukiuliza jirani zake, mnajua huyu ni mlokole? Wanasema oh, leo ndio tunajua sasa. Wanasema hatuna taarifa, ndio tumesikia leo hiyo taarifa. Hiyo ni aibu kwa kanisa la leo. Hiyo ni aibu kwa kanisa la leo. Lazima maisha yetu yampendezee Kristo. Lazima njia zetu zote zimwelekee Kristo. Bwana asifiwe. Lazima matendo yetu yote yamwishie Kristo. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Lazima kizazi cha leo, wakati Kristo analijia kanisa, lazima tulitengeneze. Lazima giza liondoshwe ndani ya kanisa. Bwana asifiwe. Wajulikane warokole, warokole kweli. Sio kanisa la leo halina utofauti na dunia. Hata makanisa yetu ya kizazi cha leo, hata uimbaji wetu umebadilika na sisi tumekuwa wa kuiga namna dunia. Ukikuta watu wakimsifu Mungu kwenye makanisa leo, hauwezi kumuona Roho Mtakatifu akitembea hata kidogo. Kwaya zikiimba huwezi kuona Roho Mtakatifu akitembea hata kidogo. Zamani tuliona, zipo kwaya mpaka leo. Mimi wanapendaga sana kusikiliza kwaya za zamani. Walikuwa wanaimba Biblia. Sio kwaya za leo wanaimba vijembe. Sio kwaya za leo zinaimba kwa ajili ya burudani. Sio kwaya za leo kwa ajili ya kuburudisha mataifa. Lazima unapoimba, imba kile unachokitafakari. Tena utafakari ule ujumbe unaoimba. Sio kubinuka binuka na kuimba. Mnapinga bongo flava kanisani ili mradi limewekwa jina la Yesu. Hiyo haitakiwi kanisani. Bwana asifiwe. Lazima kuimba kwetu tumshushe Roho Mtakatifu. Kwaya zilikuwa zikiimba, Roho Mtakatifu anatembea. Kwaya hiki naimba haimalizi kuimba, nguvu za Mungu zinashuka zinaifunika kwaya ile. Kwaya hiki naimba haimalizi kuimba, kanisa lilishajaa Roho. Lakini siku za leo ni burudani, tunakukata viuno madhabahuni. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Lazima Yesu arudishiwe heshima yake. Zama zile za ujinga zimekwisha. Bwana asifiwe. Lazima Yesu Kristo arudishiwe heshima yake. Sema amen. Lazima maisha yetu yabadilike. Kanisa la warokole tukiingia tujue hawa ni warokole kweli. Kanisa la Kipentekoste tujue kweli ni Wapentekoste. Zamani ndio walikuwa wanasema hawa jamani wa Pentekoste. Ukiwakuta huwezi kuwakuta kichwani wameweka mizigo ya Wahindi. Walikuwa ni kitambaa kitambaa, wakinyoa wananyoa vizuri. Sio siku za leo utakuta watu wamenyoa kihuni kihuni.
Akienda waleti, huna utofauti wa kutofautisha kanisani na watu walio leo. Kwa jina la Yesu kanisa lazima lipone. Sema amen. Lazima tumfananie Kristo tuweze kuyaona matunda ya wokovu. Maana Biblia inasema tutayaona matunda ya wokovu duniani na hata kulisi uzima milele. Biblia inapolalamika, Biblia inasema pale ni kulalamika. Tunaomba vibaya hata hatupokei. Usiombe vibaya ndugu yangu asubuhi ya leo. Hatupokee kwa sababu ya vitu tulivyofungamana navyo asubuhi ya leo. Hatupokee kwa sababu ya mizigo ambayo iko juu yetu. Hatupokee kwa sababu ya mafarakano ya ndugu na ndugu. Na hata makanisa ya leo yameleta migogoro, naye Roho Mtakatifu ameyaacha. Na ndio maana na leo makanisa migogoro imezidi makanisani. Uwe na hakika wewe unayenitazama saa hii, Roho Mtakatifu alishaondoka siku nyingi. Ukishaingiza mgogoro ndani ya kanisa, uwe na hakika Roho hayupo. Uwe na hakika Yesu Kristo ni mtakatifu na ana utaratibu wake. Ukishaingiza migogoro lazima kukimbie tu. Ndani ya kikundi kiwa chochote kinachoita cha kirokole, ukishaanza kuingiza migogoro na mifarakano na manunguniko, uwe na hakika Yesu atawaacha. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Mkishaanza kunungunika, sikiliza. Wana wa Israeli walipoanza kunungunika njiani, Bwana aliamua kuacha mkono wake juu yao. Lakini baadaye walipogairi njia zao wakasema, Bwana tunagairi, tunageuka, tunakurudia Bwana, ili wanusuru. Nao waliona mkono wao ukiwaongoza. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Asubuhi ya leo mwambie jirani yako usiwe na manunguniko wewe, ili uweze kupokea maombi yanayojibiwa. Ili uwe na maombi yanayojibiwa lazima uache nini? Lazima uache manunguniko, lazima uache mafarakano, lazima uache matengano. Bwana Yesu asifiwe. Nina huzuni sana siku za leo. Tunatafuta wachungaji wanaoisema kweli, walionyoka, ambao kazi yao sio sadaka. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Tulipokuwa katika mkuzi hapa, tulipata huzuni sana kuwaona wachungaji wa sadaka. Unawajua wachungaji wa sadaka wewe? Unawajua wachungaji wa sadaka wewe? Tulikuwa na mkutano pale, lakini wachungaji baadhi wakawaambia, we mshirika wangu usiende kwenye mkutano ule, maana ukienda pale nitakufukuza kanisani kwangu. Anajua akija ataisikia kweli, maana sisi tunaisema kweli. Akaamua kuambia msiende. Na wale wachungaji wakajipanga pamoja na wachawi kwa ajili ya kuzuia mkutano wetu, ili kusudi watu wasiisikie kweli, lakini kweli lazima ihubiriwe. Petro akawaambia, ni vyema kwenu kuwasikiliza ninyi kuliko kumsikiliza Mungu. Lazima Yesu ahubiriwe. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Yesu lazima ajitwalie watakatifu wake juu mbinguni. Hizi zama za uharibifu, shetani anatafuta kuangamiza kanisa, nasi tutaisema kweli, wa kufunguliwa masikio wafunguliwe. Ajenda yetu ni kwenda mbinguni. Kama ajenda yako ni kuja kanisani kumuona mchungaji kwamba kuone ili upate wa kukuzika, pole pole. Ajenda yetu sio kuzikwa. Ajenda yetu tunakuja kanisani tumuone Yesu na hata tuweze kuingia katika uzima ule wa milele. Bwana Yesu, Bwana Yesu asifiwe. Ajenda yetu ni kwenda wapi? Usije kanisani ajenda yako ikiwa mchungaji kwamba kuone kwamba nimekuja kuhudhuria ibada, mchungaji aliweze kuniona asubuhi ya leo. Pole. Tunakuja kanisani tuweze kuona uzima wa milele na katika maisha yetu ya sasa na hata yale yajayo. Lazima Yesu arudishwe heshima ndani ya Kigoma, sema amen. Wakati wa kuhubiri porojo porojo madhabahuni umekwisha. Ni wakati wa kumhubiri Yesu mzima mzima, yule aliyekufa akafufuka. Sema amen. Sema amen. Yesu Kristo lazima arudishiwe heshima yake. Ninasikia huzuni asubuhi ya leo. Injili ya Yesu Kristo imepunguzwa kizazi cha leo. Wahubiri wa leo hawaichimbi kweli. Wanawaficha washirika wao, wanaogopa kukimbiwa. Wanawaficha washirika wao ili wajaze makanisa na sadaka ziongezeke. Nina huzuni, wawe na hakika jehanamu inawaita. Wawe na hakika jehanamu inawaita. Yesu Kristo alikufa msalabani, alimwaga damu yake ili kusudi aifie kanisa lake, ili kusudi watakatifu wake waondolewe dhambi zao. Lakini watumishi wa leo wamekuwa wakihubiri Injili ili kujaza sadaka zao, ili kusudi kujaza makanisa yao. Lakini nakwambia mkazi wa Kigoma, asubuhi ya leo isikie kweli, ndani ya Precious, ndani ya Precious, piga makofi, piga makofi, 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 makofi.
Lazima Yesu Kristo arudishiwe heshima yake. Lazima kweli iliyotoka pale msalabani ihubiriwe ndani ya Kigoma na dunia yote imjue Yesu Kristo. Lazima Yesu aliyekufa msalabani akaitoa damu yake ili kusudi tuwe na uzima. Injili yake lazima ihubiriwe. Hatuhubiri prapra, hatuhubiri prapra ili kusudi watu watajirike. Hapana, hatuji kanisani ili watu wapate magari. Tunakuja kanisani ili watu waende mbinguni. Haleluya, haleluya, haleluya. Piga makofi, piga makofi kwa Yesu, piga makofi kwa Yesu. Sema yu hai, sema Yesu yu hai, Yesu yu hai. Lazima uhubiri wa Yesu aliye hai. Hatumhubiri hayati, hatumhubiri marehemu, tunahubiri yule aliyekufa msalabani, aliubeba msalaba ili kusudi tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Sasa biashara umegeuza injili ya msalaba kuwa ni mradi. Pole pole, uwe na hakika jehanamu utaingia, uwe na hakika jehanamu utatupwa. Yesu Kristo alimwaga damu yake, alikubali mateso, alikubali mijeledi, alikubali mateso ili mimi na wewe tuwe na uzima, kisha tuwe na tele, kisha tuurithi uzima wa milele. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Mtikise jirani yako, mwambie pokea Yesu wewe. Pokea Yesu, pokea Yesu, pokea Yesu. Usipokee magari na biashara wewe. Biashara ni marupurupu. Biashara ni marupurupu. Baada ya kumpokea Yesu unakuwa na uzima wa milele. Usikubali kurithi vya hapa, haitakusaidia chochote. Duniani tunapata ni kwa muda tu. Hauwezi kupata mamilioni ya pesa. Miaka 40 ni mengi, utaondoka duniani. Itakufaidia nini upate vyote hapa nchini ukose uzima milele? Pole, pole, pole. Mkubali Yesu asubuhi ya leo, asiye papasa papaswa. Tunamhubiri Yesu Kristo aliyekufa akafufuka. Viwete wanatembea kwa jina la Yesu. Uzima unapatikana kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu tunapokea kwa jina la Yesu. Injili ya Yesu Kristo haikuja ili tupate mamilioni ya magari. Yesu Kristo hakufa msalabani ili upate nyumba nzuri. Yesu Kristo hakufa msalabani ili upate mke mzima mzuri. Hivyo ni vingine tutapata tu. Mpokee Yesu aliye hai. Wewe unanitazama kwa mtandao, mhubiri Yesu aliye hai. Majira yameisha, ni wakati wa kujiliwa kwa kanisa, ni wakati wa kujiliwa kwa kanisa. Sema amen, sema amen, sema Yesu yu hai asubuhi ya leo. Sema Yesu yu hai asubuhi ya leo. Sema Yesu yu hai asubuhi ya leo. Ewe mshirika wa Precious, nakwambia asubuhi ya leo, usiingie kanisani kwa kupapasa papasa. Uwe na hakika na huyo Yesu Kristo. Uwe na hakika utaingia mbinguni. Usiingie kanisani bila kuwa na hakika. Usiingie kanisani kwa ajili ya kuburudisha watu. Usiingie kanisani ili mchungaji wako akuone. Usiingie kanisani kutafuta mtu wa kukuzika. Kukuzika utazikwa tu. Hata majirani watakuzika, hata serikali itakuzika, hata vyovyote utazikwa, hata ukiliwa na ndege umezikwa, imeisha. Hauwezi kubaki nchi kavu. Ingia kanisani umtafute yule mwamba hapa. Ingia kanisani upokee uzima. Piga makofi, piga makofi, piga makofi, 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 makofi. Sema amen. Injili yetu ya CGM4 Online TV ni kumhubiri Yesu aliye hai. Hatupepesi pepesi. Tunamsema Yesu mzima mzima wa kwenda mbinguni uende mbinguni. Hatuji kukuhubiri kukuperemba peremba. Lazima umkubali huyu Yesu aliyekufa, na lazima uoneshe badiliko ndani ya maisha yako ya wokovu. Lazima unaingia kanisani uoneshe badiliko. Kama ulikuwa mtu wa dunia dunia, lazima sasa hivi uoneshe badiliko. Dunia dunia nimeliona likitengenezwa katika misingi ya maombi tangu msingi. Nimeona likisimama kwa viwango vya Yesu siku zote, halijapunguzwa. Na kanisa lote lenye maombi lazima lina macho, na likiwa na macho lazima uzima huko ndani ya kanisa. Bwana asifiwe. Tofauti na wahubiri wa leo wafanya biashara. Mimi nawaita sio wachungaji, ni wachumaji hao. Wachumaji hatuwataki siku hizi makanisani, wakafie mbali, maana wanapoteza umma. Makanisa lazima yawe na majibu kwa washirika.
Mgonjwa anakuja lazima apate majibu, sio asitoka kanisani anaenda kwa sangoma. Lazima tuoneshe badiliko. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Mwambie jirani yako kubali kubadilika kuanzia leo wewe. Ukubali kubadilika kuanzia leo wewe. Sema amen. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Biblia inasema yote yalikwisha pale msalabani. Yote yalimalizika pale msalabani. Yote yalimalizika pale msalabani. Uzima ndipo ulipopatikana. Wokovu ndipo ulipopatikana. Ushindi wetu ndipo ulipopatikana. Uzima na baraka vilipatikana pale msalabani. Nashangaa siku za leo bado tunahangaika sana kanisa la leo. Nao wachungaji wa leo, hawa wanaojiita hawa, tunaona siku hizi mtu ameshindwa kulima nyanya, anajiita mchungaji, hana wito, hajaitwa, anaenda kupoteza umma. Ndoo wale wachungaji wa leo, leta sadaka nikuombee. Umeleta shilingi ngapi? Maombi yako ni 10,000 wewe. Unauma nini? Typhoid, leta 20,000. Ulipewa bure, toweni bure. Ulipewa bure, toweni bure. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Lazima yote yaliyokwisha msalabani yaishe ndani ya kanisa. Ndiyo maana washirika wa leo, kwa sababu ya kuhubiriwa bra bra, kwa sababu ya kupapaswa papaswa bila kuambiwa kweli yako, uambiwe kweli upone. Na ukiambiwa pole ukweli, uzima utaingia ndani mwako, na utakuwa na ujasiri nazo nguvu za kusimama, na utapeperushwa peperushwa na upepo wa kila namna. Washirika wa leo wakisikia kuna maji ya upako na vitambaa wanakimbia. Ina maana kwamba kanisani kwako hakuna majibu. Ina maana kwamba mchungaji wako hana nguvu kama yule aliyekuja kuleta maji. Huko ni kumdhalilisha mchungaji wako. Lazima ukae kanisani, Yesu atoe majibu kwa mchungaji wako. Bwana sifiwe. Usiende kutafuta majibu kwa miungu migeni. Usiende kutafuta majibu kwa madhabahu nyingine, utakufa kiroho. Lazima utulie kanisani, Yesu alete majibu. Amen. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Ninaomba tusimame asubuhi ya leo, tusogee mbele, tuweze kupokea roho ya maombi yanayojibiwa. Tuweze kupokea maombi yanayojibiwa. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Naomba tusogee kupokea roho ya maombi asubuhi ya leo. Maombi yanayojibiwa. Tumeteseka, imetosha. Tumeomba maombi yasiyo na majibu.
Alipo
Tumeomba maombi yasiyo na majibu yatosha. Tunaenda kuomba maombi yenye majibu asubuhi ya leo.
Bwana, yote yanawezekana.
Uimbe ukitafakari asubuhi ya leo.
Alipo Bwana, yanawezekana.
Uombe ukitafakari asubuhi ya leo.
Alipo Bwana, Bwana, yote yanawezekana.
Ipo Bwana yote, sogea hapa. Sogea hapa mbele.
Alipo Bwana, yanawezekana.
Alipo Bwana yanawezekana.
Yote,
Yanawezekana.
yote
Funika macho yako utafakari wokovu wako ni wa namna gani.
alipo Bwana yanawezekana.
Funika macho yako, chukua hiyo. Funika, chukua hii. Funika macho yako utafakari.
Yote,
Funika macho yako utafakari.
yote
Utafakari asubuhi ya leo maombi yako je, ni yanayojibiwa?
alipo Bwana yanawezekana.
Upokee nguvu asubuhi ya leo za kuomba maombi yanayojibiwa. Na ukisogea mbele za Kristo uwe na uhakika ya kila kinaombewa.
Yote, yote
Asubuhi ya leo neema ya Roho Mtakatifu kawe juu yako.
alipo Bwana,
Asubuhi ya leo uponyaji na ushindi na uzima vikawe juu yako. Asubuhi ya leo ukapokea roho ya maombi.
yote,
Funika macho yako usiniangalie mimi.
yote
Funika macho yako usiniangalie mimi.
alipo Bwana yanawezekana.
Funika macho yako tafakari. Uamue kuachilia asubuhi ya leo Yesu Kristo awe mwamba katika maisha yako.
Yote
Yanawezekana.
alipo Bwana yanawezekana.
Yanawezekana.
Yote,
Yanawezekana.
yote.
Yanawezekana. Nimeamua leo kuja mbele zako kikamilifu. Nikapokea roho ya maombi yanayojibiwa. Nikapokea uzima na ushindi katika wokovu. Kwa jina la Yesu. Mateso, laana na mikosi, roho fatilizi, roho za kurudi nyuma, kwa jina la Yesu. Yesu njoo unifungue leo, nipokee ushindi, nipokee baraka, nipokee roho ya maombi.
Nipokee roho ya kukuabudu katika roho na kweli. Katika jina la Yesu. Asante Yesu kwa neno lako. Endelea kuomba, tuendelee kuomba, endelea kuomba kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante Yesu.
Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Ni Mungu mwenye nguvu. Asante Yesu.
Roho za mateso, pepo chafu, roho za kurudi nyuma, roho ya maombi ikawe juu yako asubuhi ya leo.
Tunasimama mbele zako tukiinua jina lako. Tunaomba Bwana Yesu, Yesu tunakuhitaji mahali hapa Baba.
Kwa jina la Yesu, pokea uzima na ushindi katika maisha yako.
Yesu tukuone. Tunakataa kila nguvu ya maisha yetu Baba,
Pokea roho ya maombi kwa jina la Yesu. Pokea roho ya maombi kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila
tunahitaji kuabudu katika Roho Mtakatifu katika mioyo yetu. Yesu tukaone, Yesu tukusikie Baba, achilia neema yako zako juu yetu Bwana.
roho chafu zikaachiwe katika jina la Yesu. Pokea roho ya maombi katika jina la Yesu. Saidia, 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 saidia.
Tunahitaji Yesu neema yako, neema ya ajabu Baba.
Saidia, saidia, saidia.
Shusha roho ya roho ya ibada ya kweli, roho yako Bwana iwe juu yetu Baba, ukatuongoze katika wokovu wako, tuone nguvu zako Baba, tunakuhitaji kama Mungu wetu, kwa kiongozi wetu katika jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu. Fire! Saidia, saidia, muombe huyo, msamehe. Kwa damu ya Yesu, kemea pepo hili, kemea pepo. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Roho za mapepo, roho za tulisi, kemea toa pepo hilo.
Asante Yesu kwa neema yako, wewe ni Mungu mwenye nguvu na asante Yesu kwa jina la Yesu tunastahili.
Kwa jina la Yesu Kristo. Roho za majini, falme ya kuzimu, kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu mtie nguvu, mpe roho ya maombi, mpe roho ya ushindi, mpe roho ya uzima katika jina la Yesu Kristo wewe mzima. Bwana wa vita, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo Yesu, mtie nguvu ya maombi, roho ya maombi ya kujibiwa juu yake katika jina la Yesu. Uwe mzima katika jina la Yesu. Upokee uzima, pokea roho ya maombi katika jina la Yesu. Pokea ushindi na wokovu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo tunaharibu kila falme za giza, falme za katika jina la Yesu Kristo.
Bwana kutia nguvu, usimwache Yesu. Bwana kutia nguvu katika jina la Yesu. Hawa roho ya roho chafu kwa jina la Yesu, fire, fire katika jina la Yesu.
Yesu Kristo wako, roho ingia, roho ya uzima ingia. Tunaharibu kila falme za giza kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana kutia nguvu, Bwana wa vita mfunike, mtie nguvu ya maombi katika jina la Yesu.
Tunaangusha kila ngome, tunaangusha kila ngome, mapepo wabaya, falme za giza kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana kuone na nguvu zako. Roho Mtakatifu mtie nguvu, muwezeshe kuishi na kutembea katika utukufu wako katika jina la Yesu.
Bwana wafungue, Bwana fungua watu wako, fungua watu wako kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana wa vita mchindie mama huyu, ninaachilia uwezo na nguvu zako juu yake.
Fungua watu wako Bwana.
Roho mateso, roho batilifu, kwa damu ya Yesu ninahamisha kila kazi zote za adui.
Leo roho ya uzima ingia, roho ya uzima, roho ya kufunguliwa ingia katika jina la Yesu Kristo.
Roho Mtakatifu mshindie, tangulie katika yote, muwezeshe Bwana, mshindie katika vita ya kiroho na kimwili.
Roho Mtakatifu karibu hudumie kanisa lako. Karibu Roho Mtakatifu hudumie kanisa lako, hudumia watoto wako, hudumia watoto wako, watoto wako kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Bwana ukamshindie, ukamjibu. Bwana majeshi, Bwana wa vita, mpe roho ya kukusiishi, mpe roho ya maombi juu yake kuanzia sasa kakuone katika jina la Yesu.
Roho ya uzima, roho ya uzima, roho ya uzima ingia. Mungu wetu unayeuisha, Mungu wetu naye itakasa kanisa kwa damu yako.
Damu ya Yesu ikakufunika, uwe na uzima na ushindi juu yako katika jina la Yesu. Roho ya ushindi kwa juu yako.
Asante kwa sababu umesema katika Isaya, na kupigwa kwako sisi tumepona, kupigwa kwako sisi tumepona.
Bwana wa vita ukamshindie, umuonekanie mama huyo kwa damu ya Yesu. Roho ya vita ikapata kushindwa katika jina la Yesu.
Kanisa limepona, mabinti zetu wamepona, vijana wetu wamepona, baba huyu amepona, mama huyu amepona kutoka vifungo vya adui katika jina la Yesu Kristo.
Bwana wa vita, Bwana mfunike, funike mkono wako kwa damu yako atawale. Roho za mapepo, roho ya mizimu, roho za tulisi, kwa damu ya Yesu.
Ponya wafungue Bwana katika jina lipitalo majina yote.
Bwana wa vita akakujibu, mfunulie roho ya maombi juu yake kwa damu ya Yesu Kristo.
Yesu mwenye uwezo, Yesu mwenye mamlaka, Yesu mwenye nguvu, Yesu unayefungua moto wa Roho, moto wa Roho Mtakatifu.
Fire! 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 Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Asante kwa uponyaji, asante kwa na kila falme zote za adui zikanyamaze kimya.
Roho ya mateso, damu ya Yesu Kristo akapokea uzima. Asante maana unaweza Bwana.
Asante Yehova kwa sababu wewe ni Mungu.
Asante maana wewe ni roho.
Asante kwa kuwa ni mtetezi.
Asante maana wewe uwezesha.
Asante kwa kuwa ni Mungu mkuu.
Bwana ukabariki, Bwana ukawezesha, Bwana ukawatia nguvu kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Tunakutukuza Yehova Shama, tunakutukuza Mungu wetu, tunakutukuza niko ambaye niko, tunakutukuza mfalme wa amani. Kuanzia sasa umefungua kutoka katika vifungo vya katika jina la Yesu.
Ufatilizi kila roho za mateso, roho za kurudi nyuma, roho za mateso, roho za maonezi, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Asante kwa sababu, asante kwa sababu unaponya, asante kwa sababu wewe ni Ebeneza, asante kwa sababu wewe ni Mungu mkuu.
Roho Mtakatifu mfunike, nguvu zote chafu zikapate kuachia katika jina la Yesu Kristo, ukapata uzima.
Ninakutukuza Jehova Shama, ninakutukuza mfalme wa amani. Neema yako Bwana Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Roho ya kifafa, roho mbaya, kwa jina la Yesu ukapata uzima kuanzia sasa.
Roho ya uzima, roho ya uzima ingia, pokea uzima, pokea uzima.
Roho za mateso, roho za laana, roho fatilizi, ninakuamuru kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, toka shetani, toka ndani, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo upate uzima, upate uzima kwa damu ya Yesu, upate uzima kwa damu ya Yesu, upate uzima kwa damu ya Yesu.
Roho za mizimu, mizimu fatilizi, roho za vinasaba, tunaangusha kuta, tunaangusha kiti chako cha enzi kwa jina la Yesu. Tunapindua kiti chako cha enzi, tunapindua kiti chako cha enzi kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Yehova Shama, asante kwa kuwa ni Mungu mkuu. Asante kwa sababu una
Piga uzima kwa damu ya Yesu Kristo. Uzima ukawe juu yako kwa damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo iwe juu yako. Damu ya Yesu Kristo iwe juu yako. Damu ya Yesu Kristo iwe juu yako. Katika jina la Yesu. Nguvu za giza zikakuachia. Uwe na uzima kisha uwe na tena.
Basi Nehemia, anani hapo sawa, acha tu hapo hapo.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu juu ya Precious.
Unaangalia CGM4 Online TV. Sisi ni Injili, Injili ni sisi. You are looking CGM4 Online TV. We are gospel, gospel is us.